Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unakuita nani vile?
Mimi naitwa Bi Mariam.
Tamasha haya ama mashindano haya kuhifadhi Qur'ani kwa Bi Aisha Sururu Foundation, wewe ni kama ni nani hasa?
Mimi katika mashindano haya ni kama mwanakamati, ni mwanakamati tu wa kawaida, yani tuko tu kawaida mwanakamati.
Yaani mtu wa kamati maandalizi hapa na pale.
Maandalizi mashindano haya ya watoto, ya wanawake na pamoja na maulidi.
Yeah. Ni muda gani umeanza harakati hizi za kamati kwa Bi Aisha Sururu Foundation?
Sasa hivi na mwaka wa 3 toka nianze kujumuika naye. Yes.
Unafika katika kila mwaka ambao mnaandaa mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani kwa taasisi hii, unahisi kinaongezeka kipi na kinapungua kipi kwa vijana ambao wanahamasishwa kuhifadhi Qur'ani?
Kwanza mashallah, alhamdulillah. Yani vijana ni wengi sana wanaokuwepo. Yani na wenye vipaji ni wengi sana. Kwa hiyo kwa sababu tushaweka ile idadi ya watu fulani wanatakiwa, kwa hiyo tunajitahidi kupunguza ili tuende na ile nakati, lakini mashallah vijana wanakuwa ni wengi na wanaongezeka na wengi wenye hamasa, yani wanajitokeza wengi sana na yani tuseme hivyo, yani ni wengi tu wanajitokeza. Yes.
Mara nyingi mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani ya taasisi ya Bibi Aisha Sururu Foundation imekuwa yakifanyika Dar es Salaam pekee mara nyingi. Ukiwa kama ni mwanakamati wa Bibi Aisha Foundation, unamshauri nini kwamba siku moja waweze kufanya nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
Yani unajua kwanza Dar es Salaam ndio kila kitu, eh? Unajua? Lakini kwa sababu bado hatujaanza, hatujalifikia hilo kwenda mikoani mingine. Kwa hiyo tutakaa tena tutajadili kama ikiwezekana, lakini sidhani kama itanani, kwa sababu hapa tushalianzisha hapa na tutegemea kuwa hapa. Yani kwa sababu nafu washindi wengi wanaotoka, yani washiriki wengi wanatoka hapa Dar es Salaam, mikoani wanakuwaga so wengi. Kwa hiyo ndio maana tunachukua sana tunaifanya hapa.
Unahisi kama Dar es Salaam ndio sehemu ambayo ndio kama ni center ya taifa?
Ya kweli kabisa. Yes.
Basi nikushukuru sana dada.
Asante sana. Washukuru. Naitwa Mariam, jina langu la biashara Mariam Collection. Mimi ndo niliwavalisha hawa wanawake Hafidh Qurani, ndo niliwavalisha. Karibuni sana, tunauza jilbabu kama hizi, tunauza nguo za stara. Nakaribisha.
Nakutakia Ramadhani Mubarak.
Ramadhani karimu, asante.
Shukrani.